Tukaendelea kuthibitisha tunachokifanya kwenye jamii husika ya Kitanzania na isiyokuwa ya Kitanzania. Nimetembelewa na mzee mmoja wa makamu katika majira ya saa 12, karibia saa 12 manake. Amenambia, T.R Msigwa, na kufuatilia kwenye YouTube, lakini virus wanaonekana au virus hawaonekani. Kila nilipopimwa virus hawaonekani. Kwa maana hiyo, nikitumia dawa yako nitapata negative kabisa, kwa kuwa mashine ya viral load inaonyesha virus haionekani au inatambua kuwa hakuna kiwango cha virus. Nikaona leo nianzie hapa alipoanza mzee wangu ambaye kaja kunitembelea, takriban ana miaka 9 anakula karanga au anakula vidonge au anakula, kuna majina mengi kama ugonjwa ulivyoanza, ulianza na jina la Slim, Kaptula, una majina zaidi ya 7 ya Kibantu. Zamani watu walikitambua katika majina hayo. Baada ya muda watu wakaja kueleza namna walivyofanya uchunguzi wa kina, ndipo wakaamua kuita ukosefu wa kinga, kwa maana ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini. Mtu anaweza akaishi na virusi lakini akawa na kinga, maana yake asiwe na dalili zinaoonesha kuwa yeye ni mwathirika, lakini asiwe na maradhi yanayomtesa, akawa yuko vizuri, anafanya kazi zake vizuri. Na hapa ndipo wanasayansi au baadhi ya watafiti kwa lugha nyingine wakaleta dawa iliyokuwepo ili kutengeneza mbadala. Neno iliyokuwepo nina maana, lakini wakatengeneza mbadala kwa fikra pana sana. Kuna neno linawezekana likawa la kweli. Kiongozi mmoja anayojitambulisha au anaotambulika kwa walio wengi kuwa ni kiongozi wa dini amesema Waafrika wataendelea kumtumikia mtu mweupe. Sasa inawezekana ni dhambi ya kurithi, inawezekana, lakini inawezekana ukawa ni uzezeta wa baadhi ya watu katika bara la Afrika, inawezekana. Inawezekana ikawa ni akili kuambiwa, inawezekana. Lakini ukichukua kauli ya huyu mtu wa kiimani anasema kwa kitabu chake anaamini wa Afrika wataendelea kuwa watumwa au kuwatumikia. Ukitizama taaluma za Waafrika, ukatazama mitazamo ya Waafrika, ukatizama namna wanavyosaini mambo, wanaoendesha mambo bila kuwekewa bastola, unaweza kuamini au kufungamana au kutaka kukubaliana na kiongozi yule wa kiroho kama anavyotambulika kwa wanaomtambua hivyo, kuwa Waafrika wana mambo ya hovyo au ya ajabu, huenda ni laana tokea enzi hizo. Hata Moi, ambapo mimi nilikuwa ni mpenzi wa kufuatilia sana mazungumzo yake au kwa lugha nyepesi speech yake, aliwahi kusema Waafrika wana laana. Hata kama Justin Kalikawe alikuja kusema hapana, msisemi hivyo, mnakufuru. Lakini ukitazama naye alitoa mzee.